Salama.
Naomba lift nielekee kwenye kijiji cha mbele hapo.
Nibebe basi kama naomba.
Mimi siwezi kuendesha basikeli.
Huwezi?
Eh. Hata nilipotoka kwa nimeacha basikeli.
Ah. Panda panda.
Asante.
Tayari.
Unajua sababu gani siendelee na usafiri wako? Kwa sababu ni mchafu. Wewe unafikiri uchafu kosa kufua nguo na vumbi kuingia kwenye mwili wako, si ndio? La hasha, sio hivyo. Umetoka kuzini. Ingali wewe ni mwanamke wa mtu. Hivi kwa nini wanawake mnakosa ustamilifu? Naomba unisikie kwa makini. Na kamwambia yule mjinga mwenzako mlikuwa mnafanya uchafu kule polini. Endapo utakuja kurudia tena, nakuja kuamua.
Jamaa yupo?
Hayupo.
Ehe, sasa. Sasa nini shida mpenzi wangu?
Mpenzi wako nani?
Sio wewe.
Umeona hii siku ya leo ndio iwe mwanzo na mwisho kufika hapa.
Kwa nini iwe mwisho? Yale mambo yalikuwa makubwa sana ni?
Achana na hayo mambo. Unakumbuka ile siku tuliokuwa kule?
Eh, nakumbuka kule.
Wakati narudi sasa, njiani nimekutana na kizaazaa. Nimekutana na jini.
Jini?
Oh.
Kama umenichoka siniambie tu unitaki jini, unakutana naye vipi sasa jini wewe? Kwa mfano jini unakutana jini kabisa kuache wewe jini.
Unafikiri mimi nakutania? Sio kwenye masiala. Kitu ninachoongea namaanisha nimembeba jini kwenye baiskeli. Nafika mbele papo mtu hayupo nyuma. Na nyonga baiskeli chap chap niliyowahi nyumbani, nafika mbele namkuta. Alafu sasa angalia alichoniambia.
Kakwambia?
Kasema tukirudia ule mchezo tulioufanya tunakufa.
Mimi na wewe.
Unauliza?
Kwanza mimi nani turudie tena? Mimi kwanza mimi nakujua wewe mpenzi wangu.
Unijui?
Mimi nilikuja kuomba mua. Mimi na wewe aka mimi hata sipo.
Ingependeza zaidi siku nyingine usingekuja hapa.
Mimi siji tena.
Maana yule jini kama hatusikii basi anatuona.
Sifiki. Mimi naondoka mwanangu. Mimi haka ukimwona mwambie jamaa.
Nenda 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 nenda.
Yes.
Tami. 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 Unaniangalia hivyo jeuri au unaniangalia hivyo vipi? Nimetoka shamba, mboga hujachambua, kupika hujapika. Una maana gani wewe mtoto? Unanifikiriaje ingalikuwa mimi ni mama yako Tami?
Sijakusikia. Hebu rudia tena.
Alafu ninavyokuambia wewe ni mwanangu, kaa vizuri. Unanikalia hivyo vipi? Unanibenulia benulia.
Aya, ndio nishaka kuongea na kusikiliza.
Nakwambia mimi nimetoka shamba. Mboga hujachambua, kupika hujapika, vyombo hujaosha. Una maana gani Tami? Unanifikiriaje ingalikuwa mimi ni mama yako Tami?
Naona unajitahidi kusahau. Na kama unakumbuka, unajaribu usahau.
Kumbuka hizi kazi sio kufanya mimi. Hizi kazi unatakiwa uzifanye wewe. Alafu unavyoongea na mimi, wewe unaangalia unaongea na mtu aina gani. Mimi kwako ni mkubwa, haunifikii hata kidogo.
Yote hicho kinachosababisha kukukabidhi mzigo mkubwa uchawi ungali bado mdogo.
Mbona umefurahisha? Kwanza ni kilanga chako, alafu pili uliona ule mzigo unaendana na mimi, na ndio maana ukanipatia, ukanikabidhi, nikaumiliki na ukakubali kuwa chini yangu.
Tami, hata kama mimi ni mzazi, sio kila mara eti wewe jamii itakujuaje wewe Tami? Wewe ni mkubwa kiuchawi, lakini mimi mzazi kama ni mzazi, niheshimu. Jamii itakufikiriaje wewe Tami wewe?
Hapo hapo. Sawa, wewe ni mama na hakuna asiyejua kama wewe ni mama yangu, lakini kuhusu mama, mimi pia ni mwanamke. Laiti kama ungechelewa kidogo tu, hata mimi ningeweza kuku.
Wewe mtoto.
Na huo ni mwanzo, subiri.
Hivi wewe Tami mwana gwangu au mwana gwa mbewa wewe?
Unajua Salome wewe ni mrembo sana. Na kazi kama hizi hazitakiwi kufanya mtu kama wewe. Ushaona? Yaani wewe inatakiwa tu ukae nyumbani upikiwe, uchotewe maji kama hivi. Ndio maana nakusaidia kazi.
Hebu acha masiala bwana.
Ah, wewe mrembo sana. Katika kijiji hiki hakuna hata mtu mmoja anayekufikia kwa urembo Salome. Umeshika namba kijijini kote hapa. Umeona? Ndio maana mimi ukuta napita pita kwenu na kuangalia, napita na kuangalia napita.
Kwa unachota maji kwa sababu mimi mzuri?
Sana. Yaani wewe acha.
Acha masiala yako bwana, chota maji twende.
Usijali, ndo namalizia kuchota. Lakini nyumbani kama una kazi nyingi, muda mwingine hata kuosha vyombo unaniambia mimi nakusaidia. Oh, usijali.
Hebu toka bwana.
Salome.
Naomba kata nichote maji.
Kwanza na sisi tuna shughuli zetu za kufanya, tunamalizia na wewe utachota mama, Tami shida nini?
Nimesema nipe kata nichote maji. Nimekuona unachota maji, lakini naomba nichote maji mimi kwanza, au nisikie nachokiongea.
Lakini na sisi tuna shughuli zetu za kufanya Tami.
Shughuli zako mimi hazinihusu. Alafu pili nina haraka na mambo yangu ya kufanya. Yaani subiri uchote maji umchotee mjinga mwenzako.
Jamani.
Tena naomba kata nichote maji. Fanya haraka. Achia. Sina kukwambia. Sogea hapo.
Wewe dada. Mbona unashindwa kujiheshimu hata kidogo? Umetukuta tunachota maji. Kwani kusubiri sisi tujaze ndoo yetu tuondoke unaona nini?
Yaani wewe nilikuwa ninakutamani, nilikuwa nakutamani sana wewe.
Unanitamani kunila? Kunitamani kunitafuna au kunipika?
Tena nashukuru umepita kwenye anga zangu. Yaani wewe
Eti anga zangu, anga za mbinguni, anga za chini au anga za wapi? Yaani umechelewa ndugu yangu, eti anga zangu. Kwa anga gani ulizokuwa nazo wewe? Labda wewe unafikiri labda kila mtu unayemtishatisha huko, unafikiri kila mtu anakuhofia?
Usichongwe mdomo wako.
Mimi sikuogopi. Alafu kama hizo anga zako unaweza kuzifanya, fanya sasa hivi, si unaniona? Haya, fanya.
Unataka nifanye?
Fanya.
Unataka nifanye, si ndio?
Fanya, si unaniona?
Unataka nifanye?
Fanya.
Unataka nifanye?
Fanya.
Sasa subiri.
Ndo la kusubiri.
Nisubiri.
Njoo fanya iko unachotaka kukifanya.
Nisubiri.
Wewe vipi? Unakuja hapa unatukuta tunachota maji. Afu huyu vipi huyu? Kazi fanya.
Salome. Yaani nakuonaga mpole mamangu, kumbe na wewe unayaweza.
Kona wewe umempa tu kata kirahisi. Wewe unampaje mtu kata akinge maji wakati sisi tumekuja hapa muda mrefu?
Ah, mamangu. Sasa unaanza kunisema mimi tena kati katumia nguvu.
Chukua kata, malizia kuchota maji tuondoke bwana.
Anakuchotea mama, ila wa moto mamangu.
Si mtu anatutisha tisha tu, tumekatukuta bado anatuletea nyodo.
Achana naye yule, atakuwa yeye mbaya, hawezi kukukuta wewe kwa uzuri mamangu. Kaona donge, wewe usijali.
Chota maji tuende, anatupotezea muda.
Ah, usijali mamangu, ila mama bondia. Hatari.
Hey, jamani!
Yule vipi?
Nikuulize wewe. Tena ovyo ovyo kweli kweli.
Sasa kimemsibu nini kaondoka huko karudi kuondoka bila maji?
Maajabu ya Musa kuyaona ya Firauni. Twende bwana.
Anakata yenyewe majaa yanatosha.
Yanatosha.
Antishi.
Usisubiri nikutu. Wewe unabeba nini sasa nyumbani? Wewe subiri wewe mama zao.
Haya. Haya, twende.
Ah, twende nyumbani. Sasa kilichomrudisha yule nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi, akasema anakuja kufanya kitu, ndio tulikuwa tunamsubiri afanye.
Yule mikwala nguvu ana.